Na watu wa Tanga. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimekuja na mwenyekiti wetu, lakini ameenda Mugobe, anarudi hapa baada ya muda mchache. Leo huu ni mkutano wetu wa saba, na kesho tunaanza wilaya ya Lushoto, tutakuja twende Mlalo, tuingie mkoa wa Kilimanjaro. Tuna hasira, tutawapiga juu chini vitasa vyote mpaka walainike. Mama atalegea, Mwigulu atalegea, kila mtu atalegea. Tanga nataka tuongee mambo serious, very serious, na naomba mnisikize kwa makini sana. Nimetembea mkoa wote kuanzia Jumamosi nikiwa hewani, na ukiwa hewani unauangalia mji vizuri sana, na nimefanya mikutano karibu 7 kila siku vijijini na mijini, na imeijua Tanga sana. Nafikiri nilikuwa naijua kidogo, sasa nimeijua sana. Na ukiijua Tanga unaichukia CCM. Ndugu zangu, mkoa wa Tanga ndo mkoa wa kwanza, nathibitisha moyoni mwangu na kwa macho yangu, wenye rasilimali nyingi kuliko mkoa wowote Tanzania. Tanga. Tanga kuna machungwa yanaota, machenza yanaota, mafenesi yanaota, matunda damu yanaota, mastafeli yanaota, maembe yanaota, minazi inaota, katani inaota, mahindi yanaota, maharage yanaota, nyanya inaota, mbaazi inaota, mboga mboga zinaota. Tanga kuna bichi, kuna bandari. Tanga kuna mbuga ya wanyama. Tanga kuna vyanzo vya utalii Amboni na Saadani. Tanga inaongoza kwa maskini Tanzania. Kama kuna watu wajinga na wameikosea hii nchi kwa kiwango kikubwa kabisa ni CCM. CCM ni wajinga. Na kama mwana CCM huko hapa ukasikia nimekuita mjinga, usichukie, sijakutukana, nimetaja sifa yako. Mimi napita hapa na gari kwenda Dar es Salaam ama mikutano ya chini, najiuliza inakuwaje kijana wa Tanga anauza mayai barabarani alafu babu yake ana shamba eka 100? Inakuwaje kijana wa Tanga kwamba Tanga hakuna kiwanda cha juisi ya machungwa? Vijana wenu wanajipanga barabarani wanauza machungwa kwenye magari, kwamba Wagosi wa Bondei, makabila yote ya Tanga, vijana wenu wanakimbiza mayai barabarani kwenye mabasi, alafu kuna ardhi mamilioni ya eka iko wazi na inaweza ikaota kila kitu, alafu kuna boya hapa yuko CCM. Sijui kama mnaelewa watu wa Tanga. Ukisimama na gari Korogwe pale, wanakuja watu wanauza mayai. Huyu kijana anauza mayai, baba yake ana zaidi ya eka 10 nyuma ya mlima. Wanakuja watu wanauza mafenesi. Baba zetu wanashinda vijiweni, wanacheza bao na kahawa.
Kwenye mji wenye rasilimali kama Tanga, kwamba una ardhi ya kulima na una bandari ya kusafirisha vyakula kwenda Ulaya, ambapo bandari hiyo iko chini ya kilomita 300 unapolima. Waisraeli wakipewa nchi ama Wamarekani ama Wasweden, nyewe mkaondoka na kila kitu hapa, mpaka majivu mliopikia usiku mkaondoka nayo, mkachukua kila kitu mpaka na takataka mkabeba. Alafu wao wakaja na t-shirt tu na bukta, wakaja Kitanga, wakapewa Tanga, na nyewe mkapewa New York yote na kila kitu. Baada ya miaka 5 nyie mlioenda New York mtaanza kuzamia meli kuja Tanga kutafuta kazi. Ndugu zangu, uchumi ni maarifa. Waarabu hawana hii ardhi kama hii. Waarabu hawana hii rutuba, hawana hii hali ya hewa. Waarabu wana nyoto, juzi nyoto mpaka 40. Mmesikia juzi mahujaji walienda kule Saudi Arabia wakafa na joto. Joto ni kali. Mwarabu ambaye yuko jangwani kama Abu Dhabi wameanza mradi wa kulima ngano jangwani. Yaani Mwarabu anafanya utafiti wa kulima ngano jangwani. Hapa mna ardhi ya kulima, mna mashamba. Tanga imejaa madini, kuna graphite, lithium, mica. Madini yote ya rangi yako hapa, kuna dhahabu. Alafu watu wa Tanga ndio wanaongoza kwa umaskini nchini. Alafu nyinyi ndio washabiki wa Chama cha Mapinduzi. Mikoa yote imeshabadilika. Kuna wakati mnauza kura kwa kashata na kahawa, mnabadilisha. Nimepita huku Bumbuli kwa kina Januari, nikasema huu modo anapiga piga kelele tu bungeni, hakuna kitu. Ukimwona Januari na suti na miwani anavonyata, nimeuliza pale, huyo hata huko ana kwao, hata nyumba hana kwao. Yaani akifa unaweka tenti chap chap, weka tenti chap chap, zika chap chap. Ukiangalia Amani kuna chai. Tanga ina chai. Mimi nimeenda Amani, baada ya hizi ziara narudi Amani. Narudi hiyo, narudi Kichaga hiyo. Hiyo narudi Kichaga hiyo. Kichaga hiyo kutafuta mimi mashamba kule Kichaga hiyo. Unajiuliza huu mkoa wenye mawaziri watano wakiwa kwenye cabinet wanashindwa kujadili masuala na rasilimali za nchi yao. Mlikuwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa hapa. Usalama wa taifa wana department ya uchumi. Leo machungwa ya Tanga nimeenda bada. Kwa bada. Machungwa wa Kenya wananunua shambani shilingi 10, shilingi 15. Alafu wanapakia kwenye fuso, wanayapeleka Nairobi, wanaongezea maji na sukari, wanarudisha juisi, wanakuuzia boksi shilingi 5,000. Ndugu zangu, nchi hii ikipata uongozi makini unaofikiri uchumi, Tanzania haina idadi ya kazi ambazo zitatengenezwa. Ukienda nchi kama Scandinavia ama Canada, mnasikia Canada inachukua wahamiaji kutoka Afghanistan, kutoka Iran, kutoka Iraq, kutoka Palestina. Ni kwa sababu kazi ni nyingi kuliko watu. Wanaamua kuchukua watu wengine sehemu mbalimbali waje wa fill gap ya kazi. Hapa kazi zitakiwa ziwe nyingi kuliko watu. Migration policy, sera ya uhamiaji ya nchi za Ulaya ni kwa sababu kazi ni nyingi kuliko idadi ya watu. Ukiimarisha utalii peke yake nchi, utalii peke yake na unaimarishaji. Tanzania ni ya kwanza duniani kwa mbuga nyingi za wanyama. Ina Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, Tarangire, Ruaha, Sadani huku Saadani, Mkomazi, kwa Magufuli huku Burigi, sijui Rubondo, wapi. Tanzania ina mbuga za wanyama nyingi kuliko nchi yoyote.
Afrika na duniani. Ina vivutio vingi vya utalii. Mlima Kilimanjaro ndio mlima unaopandwa kirahisi duniani na mlima mrembo mrembo duniani na mlima wa kwanza kwa urefu Afrika. Ziwa Victoria ni ziwa la maji fresh la pili kwa ukubwa duniani. Ziwa Tanganyika ni maji la maji fresh lenye kina kirefu la pili duniani. Kuna maziwa na mito. Tanzania inapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Dubai wananunua tembo Tanzania na twiga, wanasaidiwa zamani wakina Kigwangalla kwa kunja shingo, wanapeleka kwao. Dubai ambayo haina mbuga moja ya wanyama inapokea watalii milioni 20 mpaka 25 kwa mwaka. Morocco utalii wao ni nyumba za kale ambako Tanga mjini ziko. Nilimwambia Mizengo Pinda miaka mingi iliyopita mimi, nikaambia waziri mkuu, tengenezeni sheria nyumba za Tanga mjini zisivunjwe, huu ni utalii. Haelewi yule, sijui kama alikuwa wakati naongea naye labda alikuwa amekunywa, sijui, haelewi. Nimerudia tena juzi Tanga, nimemwambia naibu waziri wa maliasili, kila anapokuja Tanga roho inaniuma, mnavunja nyumba za kale, hizi ni utalii. Ukienda Madrid, Barcelona, Old London, New York, nyumba za kale hazivunjwi. Na ndugu zangu, utalii wa nyumba za kale ni utalii endelevu kwa sababu hauna magonjwa. Morocco anapokea watalii milioni 8 kwa mwaka. Utalii wao ni nyumba za kale na bichi. Tanzania mna bichi Tanga, Pangani, Kilu, Lindi, Mtwara, Tanga mjini yenyewe, Dar es Salaam, Bagamoyo. Mna mbuga za wanyama. Tanzania kuna mbuga ya maua best duniani, Kitulo. Tanzania wanapokea watalii 600,000. Dubai ambayo inanunua tembo na simba huku inawafungia kwenye fensi kama hivi watalii milioni 20. Nikisema CCM ni wajinga, sio bado hatujawapa sifa nzuri. Tafuteni neno mnalotaka kuwapa, lakini semeni kiroho kwa sababu najua maneno mengine ni makali zaidi. Ukipokea watalii milioni 10 nchi, milioni 10, milioni 10, watalii milioni 10 nchi ukipokea, nini kinatokea? Mtalii mmoja anahudumiwa kwa wastani wa watu watatu, maana yake utahitaji ajira milioni 30. Ndugu zangu, ukiweza kutengeneza soko la watalii milioni 30, milioni 10, maana yake unatengeneza ajira ya watu milioni 20 mpaka 30. Ukitengeneza nchi leo ajira ya watu milioni 30, Tanzania haina hizo ajira. Itabidi Tanzania ikazime watu Uganda, Rwanda, Burundi na Malawi. Ah, maboya men. Hawa ni maboya. Tunaongozwa na maboya, mapimbi. Sijui kama Korogo umeelewa. Wakibishwa akasema haiwezekani watatu. Fanyeni mtalii mmoja anahudumiwa na mtu mmoja 0.5. Ni watu milioni 15. Nchini na watu milioni 64. Watoto ni wengi. Ukitoa watoto milioni 30 ama milioni 20, una watu milioni 40. Ajira milioni 15 jumlisha na zilizopo, kila mtu utaona bodaboda barabarani, utaona mama ntilie barabarani, utaona mgosi akiuza karanga barabarani. Men, hao watu ni maboya. Na ukitaka kujua ni maboya, angalia Waarabu walivyo wajanja. Waarabu, mimi na admire Waarabu sana. Hakuna watu wanafikiria sasa hivi kwa mbele kama Waarabu. Waarabu wameshtuka, uchumi wa mafuta unakwenda chini kwa sababu magari ya kutumia mafuta yanatengenezwa, magari ya kutumia hydrogen yanatengenezwa, ndege za kutumia mafuta solar hydrogen zinatengenezwa. Mwarabu akakaa, wayapeleka watoto kusoma Oxford, Harvard, MIT, Cambridge, wapi. Watoto wa Kiarabu leo wamerudi. Waliporudi kwanza, Waarabu wakaanza kununua Zote kubwa kubwa wanaanza kuhamisha uchumi. Wajua mafuta akikwama sisi tunaishije? Leo Saudi Arabia wanajenga mji wa maili 70 ambapo itakuwa ni best town in the world. Mwembamba maili 70, line moja, mji mmoja na kwenye line moja. Wamepiga mahesabu tofauti, hawana wanyama, wanatengeneza mbuga zao za kimkakati. Wamekuja huku wakaona mmekaa kifara, tuuzieni bandari haya, tuuzieni misitu haya. Alafu nyinyi mnasema Waarabu wezi. Waarabu sio wezi, wamekuja mezani kupatana dili, mmepeleka maboya kupatana dili, unapigwa meno. Mimi nikuuliza hii gari shilingi ngapi? Ukaniambia milioni 2, nikakwambia chukua milioni, ukabeba hela. Mimi sio mwizi, wewe ndo mjinga kwenye mapatano. Waarabu leo wana control bandari zote Afrika, zote. Leo Waarabu ambao hawana msitu ndio wanatunzia Tanzania misitu. Yaani watu ambao wamezaliwa jangwani leo wamekuja wamepewa misitu yote. Wananunua misitu yote nchi. Tunaweza tukawatunzia misitu hii. Kwa hiyo wanatulipa hela kidogo, wanakwenda kwenye market ya kimataifa. Ni watoto wao wamewasomesha vizuri, wanawaambia baba, dunia inaenda hivi, kataeni hapa. Leo misitu yote ya Tanzania inamilikiwa na Waarabu, watu ambao kwao ni jangwa. Sisi tumekaa, hali ni mbaya ya maisha. Nenda mjini leo, kila kijana anayemaliza shule dereva bodaboda. Na nyie bodaboda mko hapa mnaambiwa ni ajira, sio ajira. Mwambie Januari amweke mtoto wake hapo, ama Ridhiwani Kikwete amweke mtoto wake, ama mwambie Samia, mwambie Abdul aendeshe bodaboda, sio ajira hiyo, wala sio kazi. Umasikini umefanya watu wasiwe na chaguo. Dada zetu wote wamekuwa mama ntilie. Dar es Salaam leo kuna kesi inaendelea ya wasichana wanaitwa madada poa, machangudoa. Ndugu zangu, ukiona binti wa nchi hii anakwenda kujipanga barabarani kuuza mwili wake kwa usiku shilingi 3000, kabla hujamtolea maneno ya dhihaka, muombee rehema. Amelazimishwa na umaskini, amelazimishwa na umaskini. Alafu bado mnacheka na sisi. Sasa nyie mnasema ingekuwa nyie Chadema mngefanya nini? Rais anataka kujenga uchumi wa kilimo. Mimi nilitoroka nchi. Magufuli aliwinda roho, sauti ya Bwana ikanijia, Lema, chukue mama na mtoto utoke nchi hii uende mpaka nitakapokuonyesha, ukae huko mpaka nitaka. Nipo hawa nyama sema mimi muoga, mbona Yusufu naye aliondokaga? Yusufu naye aliondoka. Yusufu, mchukue mama na mtoto uende mpaka Misri. Mimi nikasikia sauti ya Bwana nikatoka zangu nduki. Jamaa akapiga simu kwa Uhuru. Kapiga simu kwa Uhuru Kenya. Kama hata huyo nikakamatwa. Kasaidiwa na taasisi za kimataifa. Nikakimbia nikapelekwa Canada. Nikaishi Canada. Kila mara nilikuwa nikikaa na wazungu nasema hawa huu muda naokaa hapa lazima nijifunze. Na mtu anasema hapa kwenye kilimo mnafanyaje? Wakaniambia hivi, kama mwisho Lema, listen Lema, God bless, listen. Huwezi kujenga kilimo kwa riba na sera ya mabenki ya nchi yenu. Leo mimi nikitaka kulima eka 100 ya machungwa Tanga, ni Nikanunua Muheza eka 100, nikataka kulima eka 100, nikaenda CRDB nikaweka nyumba yangu zamana. CRDB wakinipa mkopo Januari, nataka nianze kulipa mkopo Februari. Nauza unga mimi? Nauza madawa kulevya? Hatuna mikopo, hatuna sera za mabenki inayotoa mikopo ya kimkakati. Tengeneza sera wewe Central Bank na serikali kwamba mtu mwenye shamba eka zaidi ya 10, 15, maeneo ambayo ni fertile kwa kilimo, serikali mtengeneze hati ya kumiliki hilo shamba kwa miaka 100. Mtoto wake amefika la saba, na maeneo hayo msiende kuwafundisha watu vitu vingine, peleka vyuo vya kilimo, anzia shule ya msingi, usifundishe watoto mambo yasiyokuwa na msingi. Wewe Tanga kuna kilimo, kuna ardhi ya kilimo, unakujaje kumfundisha mtoto stori ya baba na mama anakula? Yaani Tanga ilitakiwa elimu ya Tanga izingatie jiografia ya Tanga. Kuanzia hata mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, watoto wafundishwe kuhusu kilimo, wafundishwe kuhusu uchumi, alafu baada ya hapo fundisheni ujinga mwingine wa baba na mama anakula wali na maharage, Juma anafagia kiwanja. Ishini basi na kanuni hiyo. Ndio maana panzi anaruka, anakula majani. Mmekuja town nyinyi, mmekutana panzi nyinyi, si mmekutana kodi tu na bili. Toa mkopo. Mimi nikasema, akaniambia huyu mtu kama ana shamba kwao, lile shamba linapewa hati, alafu akiwa anataka kulima Machungwa anapewa mkopo. Machungwa kama yanavunwa kwa miaka 5, unapewa mkopo, utaanza kulipa baada ya miaka 7. Unapewa leo milioni 100, utaanza kulipa deni baada ya miaka 7 kwa interest rate ya 3%, 4%. Na ule mwaka wa 7 unaoanza kulipa mkopo, utalipa 5% ya mkopo. Kama ulikopa milioni 100, utalipa milioni 5. Kama mwaka huo umeuza machungwa milioni 100, maana yake wanakupa nafasi ya kuongeza shamba. Ukiongeza shamba, unaongeza bwana shamba, unaongeza matrekta, unaongeza dawa, unaongeza waajira. Kwa shamba la eka 200 la mchungwa utaajiri watu 200. Serikali itapata kodi kwa wale waajiri, itapata NSSF, itapata PSPF. Wajinga hawa. Mimi wanawaambia nendeni Kariakoo, chukueni Wapemba na Wakibosho na Warombo. Hawajui Kizungu, lakini wanaenda China wanaosha container hapa. Mle ndani wamejaa watu ovyo tu. Mimi na PhD ya uchumi. Ovyo ule Mwigulu, ovyo. Nchi hii haijawahi kupata waziri wa fedha ovyo kama Mwigulu. Kila siku ni kutangaza tumekopa, deni letu ni himilivu. Yule boy yule hatakuja kufanya mauzo nyinyi. Nchi inaumia. Sijui kama umeelewa. Ukinipa mimi mkopo wa milioni 100, alafu collateral zamana ni nini? Kama baba yangu anaweka 100, anaweka 50, shamba langu linageuka kuwa zamana. Unaniwekea mtaalamu. Ndugu zangu, mtu unakuwaje unaweka 10 nyuma hapo ya mlima, baba yako anaweka 10, anaweka 100, anaweka 200, alafu mtoto wake anaendesha bodaboda, binti yake ni mama ntilie. Na mkija mnadanganyiwa kapelo, mnadanganyiwa sweta, mnadanganyiwa nini? Chani. Na mkurugenzi wa usalama wa taifa kuwa mbunge Arusha mjini, tukulipe na madeni yako yote na posho zako zote, ilikuwa inafika bilioni. Na niwe mbunge Arusha mjini. Niliwaambia mimi sio Blue Band kwenye shelf. Sio Blue Band kwenye shelf. Nakimbia nchi naacha deni. Lakini nilikuwa na ofa. Nikashikwa Kenya, kelele za Wakenya zikanisaidia. Nimerudi. Sifanyi kazi hii kwa sababu nataka kuwa mbunge wa Korogwe. Hatuzunguki kwa sababu tunataka mwamke tusaidie nchi hii. Tusaidie watoto wadogo hao ambao wanaona tunaongea lakini hawatuelewi. Ndugu zangu, mimi Mchaga naweza nikauza dawa ya panya, Kila kitu ni yaani, naweza kafungua duka hapa hoteli humo humo nikaweka saluni humo humo nikaweka duka la kuuza dawa za panya humo humo nikaweka duka la kuuza oil humo humo, si Mchaga mimi. Na yaani naweza nikawa hata mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji kutoka Kilimanjaro Lema. Naweka. Lakini tunafanya kazi hii kwa ajili ya watoto. Juzi tulikuwa Handeni. Mkuu wa wilaya ya Handeni akaja kwenye mkutano wetu. Katibu wa kanda akampa nafasi ya kuongea. Akaanza, ndugu zangu, tumejenga shule. Tumejenga shule, tumefanya nini? Nikasema huyu ngoja amalize. Sina kuja mimi. Huyu atapigwa za tumbo huyu, ataondoka hoi hapa. Nikamwambia Albert Msando, hizo shule ambazo mnajenga unaweza ukampeleka mtoto wako, maana mtoto wako na mtoto wangu wanasoma shule moja, dola 11,000 ada kwa mwaka ni milioni 30. Nikamwambia kama hizi shule mnaziamini, kwa nini watoto wetu wanasoma shule za milioni 30 kwa mwaka? Hakuna mbunge wala mkuu wa wilaya wala mkurugenzi wa elimu wala waziri wa elimu ambaye mtoto wake anasoma kwenye shule ya kata, lakini wanatuambia hizo shule ni bora. Mimi nikasanukaga kwamba huko naenda kukua. Serikali inawachukua asubuhi, inawapa muda wa kwenda kufanya fanya bodaboda na mama ntilie, inawarudishia jioni mlale. Nikamwambia Albert, acha uongo. Nchi hii ina madarasa lakini haina elimu ya ujuzi, haina elimu ya ubunifu. Watoto wa Japani miaka 3 ya kwanza wanafundishwa maadili, uadilifu na upendo. Shule. Mtoto Denmark akifika miaka 13, 13 mpaka 15 anafundishwa mambo ya fedha. Hapa mtoto anamaliza la 7 amefundishwa vitu ambavyo hawezi fanya navyo kazi mtaani. Nikaambia huyu muongo, anasema mmejenga hospitali. Ndugu zangu, hawa wa viongozi wakiumwa huwa waendi kwenye hizo hospitali zenu. Hata ukienda pale unaumwa, daktari huwa anasema hivi, mheshimiwa, nilikuwa nakushauri kama una nguvu chukua pipa kacheki. Nakwambia uongo. Yaani mke wa waziri akitaka kujifungua, mke wa waziri kama ni waziri wa afya akitaka kujifungua anampeleka Nairobi ama South Africa. Hapa unajua wanakoseaga, wanaachaga mkasi ndani. Fikiria, fikiria bajeti ya bima ya afya ni kama bilioni 480 60, bilioni 400. Alafu bajeti ya kununua mashangingi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa bilioni karibu 900. Yaani bajeti ya afya inazungukwa mara mbili na bajeti ya magari ya viongozi. Afya gani wanajali hawa? Ndio maana hii kadi ya bima ya afya ulionayo kinaweza kikupa Panadol na dawa za UTI na typhoid na Andrews. Mimi nimekiachana nacho, nimechukua Jubilee. Unaenda hospitali unaumwa, wanakwambia hicho hatupokei, hicho hatupokei, kimekaa kama kikadi labda cha kusupply bank, hicho hatupokei. Ama unaenda kama ugonjwa wako ukishaanza kuwa wa pesa, hawakupi dawa. Leo nchi hii leo ina tatizo la dialysis, figo, wagonjwa wa figo vijana wanaongezeka. Nchi hii vijana kati ya miaka 15 na 40 wanaumwa figo na maini. Kusafisha figo kwenye hospitali binafsi Dar es Salaam 300,000, 250,000 kwa siku. Ukiandikiwa mara 4 kwa wiki ni milioni, kwa mwezi milioni. Leo wewe ukipata tatizo la figo ukaambiwa usafishe, unatakiwa milioni 50 kwa mwaka, wakati unatafuta mtu akupa figo. Gari moja shangingi ya mkuu wa wilaya inanunuliwa ni mashine 10 za figo. Nchi hii haina mashine za kusafisha figo, watu wanakufa. Watu wanapata matumaini. Vijana wote nchi hii wamekuwa walevi. Nchi hii ina pombe mpaka 500. Na ukiona pombe ya 500 iko kwenye chupa na ina lebo na ina kifuniko kina lebo, swala kwenda kujiuliza hivi vyenyewe vya lebo lebo vimetumia shilingi ngapi? Kama vimetumia 400, unaokunywa ni sumu. Vijana wote wanaumwa figo, maini, kwa sababu hakuna hata control ya mabaa. Kila mahali baa. Yaani unajenga hapa, hapa kuna baa, kuna ukumbi, yaani ukitaka bia unaweza uko kwako unanunua kwa mangi. Ngoja nipe konyagi. Hakuna hata mipango miji. Vijana wote wamekuwa walevi nchi nzima. Na nyie mnaona kawaida.
Kama vijana wenu baba zangu nyinyi ndio wanaishi maisha haya, wajukuu zenu wanaolelewa na vijana wenu wanaoishi maisha yao, wajukuu zenu watakuwaje? Na wajukuu zenu ambao watalelewa vibaya, vitukuu vyao vitakuwaje? Ukishaharibu msingi wa maisha kwenye kizazi fulani, unaharibu kizazi cha nne. Na ndio maana kwenye Torati wanasema ukifanya dhambi, dhambi ile inaipatiliza familia yako hata kizazi cha nne kama usipotubu. Maana yake kama maisha yangu yakiharibiwa, mtoto wangu atasoma vizuri, mtoto wangu atatibiwa vizuri. Maana yake mtoto wangu asiposoma vizuri na kutibiwa vizuri, mjukuu wangu atalelewa na mtoto ambaye hakusubiri. Maana yake mjukuu wangu hapa katikati anatakiwa mtoto mmoja awe na imani kubwa kukata hiyo chain ya matatizo. Sijui kama umeelewa. Na ndio maana unaona maskini anazaa maskini. Na kuna wengine hapa, wazazi wangu, mnafikiri watoto wenu sio machangudoa. Mnafikiri mwamba anakuja, tusimame kwanza atoe. Peoples.
People! Peoples! Watanzania kumekucha! Watanzania piga kelele!
Kuna kijana utekaji umeanza. Kiongozi wetu wa chama Handeni ametekwa, ndugu Kombo, mpaka leo hajapatikana. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Sativa, mmeona kwenye mitandao ya kijamii. Gazeti ya Mwananchi ya jana imetoa picha nyingi za watu waliotekwa. Mheshimiwa Rais Samia, nimeona umetoa mchango wa matibabu ya kijana aliyevunjwa taya na aliyekuwa ametekwa. Mchango wako sio muhimu. Wewe ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Wewe ndio unasimamia usalama, ulinzi na ustawi wa jamii. Upaswi kutoa mchango kwa mtu aliyetekwa. Tunataka kauli yako utoe kauli yako kwa IGP na mkurugenzi wa usalama wa taifa kwamba watekaji wote ndani ya masaa 24 wawe kwenye mikono ya polisi na waliotekwa wote wao wamepatikana. Usifanye mzaha, Mheshimiwa Rais. Watu wanatekwa, unaenda kulipia matibabu. Hii ni dhihaka. Rais, wewe pesa kaa nazo. Sisi tunataka wewe kama amiri jeshi mkuu wa nchi uzuie utekwaji na wanaofanya biashara hiyo haramu wakamatwe mara moja, la sivyo masuala ya utekaji yana mkono wa serikali yako. Mheshimiwa Karago, karibu sana.